Mheshimiwa Heche inabidi atuombe msamaha. Mheshimiwa Heche ametukosea. Mheshimiwa Heche hawezi kusema AAFP ni chama cha mifukoni. Ametukosea sana. Kama alitumwa basi akamwambia aliyemtuma kwamba hakutukuta. Sisi chama cha AAFP tumeumizwa na neno lake hili. Tunakuwa kama anatudhalilisha, anatuchukulia poa sana. Tunawaambia AFP ni chama chenye watu, ni chama kilichokimbiza miezi 2 katika kugombea urais, na tulipata kula 42,457. Chama chetu kilikuwa ni chama cha sita katika vyama 17 pamoja na wao kushiriki. Sasa asitafute kutuchokoza. Tunapenda amani, tunapenda maelewano, tunapenda kujenga nchi yetu. Hatuna ugomvi na chama chochote. Tunashirikiana chama chochote. Sisi kushirikiana na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni haki Mheshimiwa Rais kutuita, na sisi tukaenda tukakubali mwito wake, tukaenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Yeye kama nani? Chadema kama nani? Hata wazuie watu tusiende kuonana na Mheshimiwa Rais eti kwa sababu wao hawapo. Wao kama wanakumbuka waliitwa na Mheshimiwa Rais wakaenda wakafanya maridhiano. Walituambia walifanya maridhiano gani? Waliwaambia wananchi wamefanya maridhiano gani? Lakini mpaka leo hatujui kitu gani waliridhiana. Na wakakubali na wakatoa sifa zote kwa Mheshimiwa Rais. Leo hii wanageuka wanamkataa Mheshimiwa Samia eti sio rais, wanamuita Samia, Samia, Samia. Wanakosea sana. Wanataka kutuvurugia amani ya nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani. Tunakwenda kama tulivyoachiwa na wazazi wetu, Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Karume, walitengeneza amani ya nchi hii kwa vizazi vijavyo. Na sisi tumeikuta na sisi tutawaachia, tutaowaacha, ili mali nchi yetu iwe na amani. Mheshimiwa Heche, huko uliko tunakuomba, Jukwaa la Wanawake Taifa tumesimama kwa kukuongelea wewe. Chadema nyinyi mnadai kila kitu. Chadema nyinyi ndio mlikuwepo mnadai katiba mara ya kwanza, na katiba mlikuwepo kwenye kikao cha katiba. Mlikaa pale takribani miezi 2. Baada ya kumaliza miezi 2, bado kama wiki 2 mafanikio yaje, nyinyi mulikimbia. Mukatoka, mukasema mmesusia kikao. Wakati huo hela za Watanzania zimeshateketea. Sasa hizi tungekuwa tudai na katiba, tunadai mambo mengine. Nyinyi ndio chanzo cha kuharibika katiba iliyopita. Leo hii mnakuja tena kutembea mnadai katiba, mnasumbua marais, katiba, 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 katiba. Hebu tuache siasa za ushawishi. Tuache siasa za propaganda. Tufanye kazi, tujenge nchi yetu. Katiba itakuja na mkija mkimbie tena vile vile. Kwa sababu leo tunataka mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba yatakuja. Mama amekubali. Na hilo unaosema wewe eti bila Chadema hakuna kitachofanyika. Chadema ni chama kama chama cha FP. Na kama ingekuwa bila Chadema akifanyiki kitu, Mheshimiwa Rais asingekaa na sisi pale, tungewangoja nyinyi, lakini mtasubiri sana. Hatukai tukawasubiri. Hamwezi mkachelewesha maendeleo ya Tanzania kwa ajili ya chama kimoja. Vipo vyama 19. Chama kimoja kutofika katika kikao cha Mheshimiwa Rais sawa sawa na mtoto mmoja kupotoka kuwa mvuta bange. Mzazi aweze akaacha watu wengine wanaotaka kwenda shule, wanataka kwenda kusoma, akawaelekeza katika maisha yao, wakufuate wewe unataka kwenda kuvuta bange, akufuate mapolini huko. Sio kweli. Mheshimiwa Rais yuko vizuri na anaenda na wananchi na yuko tayari kufanya kazi na vyama vyote. Mwanzo mzuri ameuonesha. Kwa hiyo tunakwambia Heche, tuache AFP. Kama kuna mtu alikutuma, sema AFP 1 2 3. AFP tuko vizuri. AFP ni chama chenye wananchi. Tuna mikoa takribani 20, tuna wanachama kila mkoa na tuna ofisi kila mkoa. Tembea mikoa yote, ulizia AFP iko sehemu gani, utaelekeza. Aidha njoo tukuelekeze kila ofisi ya mkoa chama chetu kilipo. Tukwambia hapo ofisi yetu iko hapa, Tabora iko hapa, Zanzibar iko hapa, Pemba iko hapa. Sio unaleta masuala ya uchonganishi. Mmezoea sana kutaka kuchonganisha watu. Mmezoea sana kutaka kutugombanisha. Sisi hatugombani na serikali. Sisi tuko makini, tunajitambua, wanachama, viongozi wote tupo kwa kujitambua, tupo kwa ajili ya kujenga nchi.
Tupo kwa ajili ya kulinda amani ya nchi yetu na tutapambana kadri tunavyoweza kuhakikisha amani inabaki salama katika nchi ya Tanzania. Watoto shule wanasoma, watu wanafanya kazi, kila mtu anajitafutia riziki yake kama alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu waandishi wa habari, Heche amekosea sana chama cha AFP, lakini tunamwambia aache mara moja tabia yake hiyo. Asipende kutufatafata sisi, yeye anapenda ya kwetu, sisi hatupendi ya kwao. Wana matendo mengi sana wanayatenda, lakini sisi hatuwafuatilii. Anatamka chama cha mfukoni. AAFP na Chadema, chama cha mfukoni kipo wapi? Chama kile Mheshimiwa Mbowe alikiendesha, hatukujua kama alikuendesha kwa hela zake za mfukoni. Leo hii inadhihirika kwamba Chadema ilikuwa chama cha Mbowe. Mheshimiwa Mbowe toka kutoka katika uraia uwenyekiti na yuko pembeni, wamekuwa omba omba, wapo door to door, kila siku kuchangisha wanachama, kila siku kufanya vitu vya ajabu kwa ajili ya chama kiendelee. Chama leo hakina wabunge. Chadema kile kilikuwa na wabunge kibao katika bunge la taifa, ilikuwa na madiwani wengi, ndio chama kilikuwa kinaongoza kila kitu, lakini hawajawahi kuisaidia serikali, hawajawahi kuisaidia wananchi. Wamekaa kulumbana na kulumbana mpaka Mheshimiwa Mbowe akasema ngoja akae pembeni awaone watafanya nini. Leo hii Chadema inarandaranda ovyo, mara inadaka hili, mara inadaka lile, mara anataka katiba, mara anataka maandamano, mara anataka kile. Hawana kimoja wanataka kukifanya. Tunaomba waache wafanye kazi zao za chama, wafanye kujenga chama chao, wakirudisha pale kipokwa kama wataweza. Lakini sasa hivi chama kinachofuata baada ya CCM ni AAFP, ndiyo chama kikubwa cha upinzani na ndicho kinachotegemea kuchukua dola. Wametaka ndio hivyo, hawakutaka ndio hivyo. Wanavyotaka si ndio tunavyotaka. Tunawapokea Chadema, tunakupokea Heche. Karibu chama cha AFP, kama unataka kuja tunakukaribisha. Sasa sio unataka maneno madogo madogo ya hivi na hivi na hivi. Wewe ukitaka kuja nyosha. Jamani mimi nimekuja, wenzako walitoka wakaenda Chauma mpaka leo wanakula maharage huko. Sasa wewe unang'ang'ania sehemu isiyokuwa na maslahi, unataka kupenya kidogo kidogo. Tunakukaribisha kiongozi, karibu katika chama cha AAFP. So ufanye kutuombanisha, utake sisi wasama na vyama vingine. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nimeishia hapa. Asalamu alaykum. Nashukuru sana. Nashukuru ujio wenu waandishi wa habari katika tukio hili fupi la kutaka kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa jina naitwa Shani Ali Musa Kitumbua, mwenyekiti Jukwaa la Wanawake Taifa, chama cha AAFP. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na kutukutanisha katika siku hii ya leo na kujaliwa kuyatoa haya ninayoyatoa. Mwenyezi Mungu atusimamie. Kwanza napenda nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais katika wiki iliyoisha alituita, alikuwa na kikao na viongozi wa vyama vya siasa na ilivyompendeza akatualika viongozi wa majukwaa ya wanawake, vitengo, viongozi wote wa vyama vya wanawake. Ili kwake ni la ushujaa na la kumpongeza, na hatujawahi kutegemea na hatukuzania hata siku moja kama tutawahi kuitwa na Mheshimiwa Rais akataka mawazo yetu, na tukaenda tukaongea naye akatufariji. Tunasema kwake hongera sana, na tunaona huu ni mwanzo mzuri, sisi na yeye mambo yetu yatakwenda sawa. Pili, napenda nimpongeze kwa hatua aliyofikia ya kupanga kabla katiba mpya, anataka kuweka maridhiano. Nadhani maridhiano yatafanikiwa. Maridhiano haya yatatupeleka kwenye amani ya nchi yetu, maana maridhiano bila amani inakuwa hakuna kitu kinachoeleweka. Tunashukuru kwa kukubali kufanya maridhiano. Tunashukuru kwa kukubali kuweka kikao katika kupanga katiba mpya. Kwa hiyo zote kwake mama, yeye ni mtu wa kipekee na ni mtu mwenye kujali na ni mtu anayesikiliza mawazo ya wananchi. Japo kuna watu wanasema bila wao maridhiano hayatakuwepo. Wamekosea, kwa sababu bila wao uchaguzi ulikuwepo. Wao wamegoma na uchaguzi mkuu tumefanya. Yaliyopita ilikuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tugange yajayo.
Ndugu waandishi wa habari, kikao changu cha leo hiki nipo hapa kwa sababu ya ndugu yangu mmoja.